الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalal.
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tumekusudia kwa uchache sana kueleza katika ilmu fiziai al-Quran, kwa maana katika ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran, na hasa tunakusudia kulieleza suala muhimu sana la namna gani huyu jini au shaitani anaweza kuingia katika miili ya binadamu na ni vipi anaweza kuleta athari na madhara ya aina kadha, na ni vipi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, vipi tunaweza kumdhibiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hili kuna zawadi ya mafuta bora kabisa yaitwayo Zaitu Salmun, kwa maana mafuta yatokanayo na samaki, ambayo asili yake mafuta haya ni kupatikana katika ardhi ya Iran, lakini yaliyochanganywa na mafuta yatokanayo na mti unaoitwa Shajaratul Balsami, ambao asili ya mti huu ni kutoka katika ardhi ya Yaman. Kwa hiyo yakaungana kwa pamoja alhamdulillahi rabbil alamin, na utendaji wake ni wa ajabu. Tutaeleza baadhi ya utendaji wake, na wewe inshallah utakwenda kutumia na utaona, na Allah atajalia kila lenye kheri. Tusemeni amin.
Amin.
Ndugu zangu, takriban asilimia ya mafuta haya ambayo tulikusudia kuyapata kutoka katika ardhi ya Iran yalikuwa ni chupa 100 tu, na alhamdulillah chupa zote 100 takriban 84 zote zimekwenda kwa watu wa nje. Kwa maana kuna watu wa Marekani ambao wao walijiwekea kabisa utaratibu wao, na insha Allah tunataraji Mwenyezi Mungu akipenda kesho zitakwenda kuagizwa huko. Kuna watu wa Uingereza, lakini kuna watu wa Belgium, lakini kadhalika tuna watu wa Ujerumani, lakini kadhalika tuna watu wa Norway. Wote hawa jambo lao limekamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na majambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana baada ya hapo tulikuwa tukiwaambia kabisa ya kwamba orodha imekwisha kamilika. Mama yangu pale kutoka katika ardhi ya Pemba, Allah amjaze kheri nyingi, kasafiri kutoka mbali. Kwa hiyo zile hatua alizopiga Allah ajalie iwe ni kafara, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe nuru kwa ajili ya kila jambo lake.
Amin.
Nasi tunaweka nia kumfanyia dua. Baada tu ya jambo hili tutafanya dua maalum ili Mwenyezi Mungu ajalie kheri kwake insha Allah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Kwa hiyo zikawa zipo chupa chache sana ambazo kila mmoja akaishajiwekea fursa ya kujipatia, maana yake 12, lakini inshallah zimeshabakia kama mbili nafikiri ndo zimesalia, na ninazo mimi hapa. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ndugu zangu, katika majambo ambayo tunataka kuyaeleza, ningependa kwanza nitoe historia kidogo Ya maalumati haya ambayo tumeyapataje na mpaka tumefika hapa, tumefika kwa khatawati gani, na inshallah mpaka tunaelezana haya, tunaelezana hayo kwa utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na hili jambo hatukutaka kulifanyia i'lan, kwa maana matangazo makubwa, kwa sababu tulikuwa tuna hofu ya kwamba watu watakuwa wengi sana. Ndio ukweli ulivyo. Ndio maana nyinyi ambao mmepata bahati mliona katika baadhi ya klipu na baadaye hamkuliona tena, tunaendelea kulishajiisha, kwa maana wale watu wa zawadi hii walikuwa washakamilika. Kwa hiyo tukaona hofu sasa kulishajiisha, watakuja watu wengi, alafu mwisho wa siku itakuwa mtihani. Kwa hiyo Allah ajalie kila lenye kheri.
Allahumma amin.
Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Ndugu zangu, wakati tunapotaka kwenda kuyatazama haya mambo yanahitaji kidogo utulivu wa akili, yanahitaji muda na yanahitaji umakini pia katika kuliendea jambo. Mashaitani au majini wamegawanywa katika makundi kadhaa. Wapo ambao wanaotumiwa na wanadamu ili kuwadhuru wanadamu. Yaani wapo ambao wanatumiwa na wanadamu ili kuleta madhara kwa wanadamu. Ndio tunasema wapo majini ambao wanatumiwa na wanadamu kwa ajili ya kudhuru wanadamu wenzao. Lakini wapo ambao wanatumiwa na wanadamu kwa ajili ya manfaa ya wanadamu. Hili halina shida, kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema hivyo. Kama wewe una fursa ya kuweza kumtumia, ila yeye asikutumie wewe tu. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Yaani wewe ukiweza kumtumia katika mambo yaliyo halali ambayo hayakutoi wewe katika mstari wa dini yako tukufu, fanya inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wapo ambao kazi yao ni kuleta athari tu kwa wanadamu, na hasa wanaanza kutembea nyakati zile za usiku, na ndio maana utaona Bwana Mtume Muhammad akatoa tahadhar wakati kiza kinaingia, jua linazama, tuwalinde sana watoto, kwa sababu wakati huo wale masubiani kina Ummu Muldami kina Al-Azraq wale ndio wanaanza kutembea sasa katika dunia kutafuta na kwenda wapi, kwa nani, naingia katika mwili wa nani na nifanye nini katika hali za aina kadha. Mtume akatupa tahadhari sana nyakati zile za maghrib. Basi kama una mtoto wako anatembea anazagaa zagaa ovyo, ana hatari, mchukue mtoto huyo muweke katika himaya yako, kwa sababu muda huo ni muda wa hatari. Majini wanatembea tembea kutafuta mahala gani waende, kwa nani waingie na nini wakafanye. Kwa hiyo ni hatari sana nyakati hizo, tuwalinde sana watoto kwa sababu ni nyakati za hatari. Nakumbuka wakati sisi tulipokuwa wadogo, kuna tukio moja zito sana ambalo niliwahi kuliona mimi, na yapo matukio kadhaa ambayo nimewahi kuyapitia, nitayasema kwa uchache sana hayo matukio, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Alafu tutaingia katika kufundishana namna gani sasa wewe mwenyewe unaweza kufanya kujinasua dhidi ya mashakili ya kishaitani, mashakili ya kichawi, mashakili yanayotokana na hatari ya baadhi ya majini wenye kuleta athari katika matatizo au katika maisha ya mwanadamu. Allah atupe nguvu tuweze kuyashinda katika hali za aina kadha. Wazazi wetu zamani, wakati sisi bado wadogo, mara kadhaa ilikuwa inapofika nyakati za mchana na haswa katika siku ya Ijumaa, tulikuwa tunaambiwa msiwe ni watu ambao mnaotembea tembea hovyo, na haswa kwenda katika maeneo ambayo yaliyotulia sana. Epukeni sana wakati jua linapokuwa katikati kutembea katika sehemu hizo. Sasa siku moja nilikuwa mimi pamoja na wenzangu tupo katika uwanja fulani hivi tunacheza mpira. Nakumbuka vizuri sana, Wakati huo na umri kama miaka 7 au 8 hapa. Tunacheza mpira pale, ilikuwa ni wakati wa adhuhuri, tunacheza mpira, jua kali. Sasa ghafla ukaja upepo mkali sana. Katika ule upepo, namna ulivyokuwa unapita pale kwa kasi ule upepo, mimi nikaona dhahiri kabisa, yani picha ya mtu mmoja mrefu sana, alafu anatembea kwa kasi ya namna unavyokwenda ule upepo, yani anakwenda. Sasa wakati mimi naona lile tukio, nawaambia wenzangu, jamani, hebu angalieni muoneni yule mtu. Wakati wale wanageuka kumtazama yule mtu, ndio anaishia na anapotea katika mazingira kama yale. Pale pale nikapata uoga, nikaondoka, nikarudi nyumbani. Sikusema, nikakaa kimya, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea katika muda ambao tumepewa indhari kwamba hatutakiwi kuwa katika maeneo kama hayo kwa sababu yana hatari za aina moja au nyingine. Sikusema nyumbani, nikakaa kimya. Lakini yakapita masiku kadhaa. Baada ya kupita masiku kadhaa, nikawa nimesafiri mimi kutoka nyumbani pale Kigoma mjini, nikawa nimeenda kwa bibi Kigoma Kasulu. Wakati ule ilikuwa barabara, yani sehemu pa kutembea, yani sasa hivi unatembea ni saa moja au dakika 45 tunakuwa umefika, lakini wakati ule ilikuwa ukitoka asubuhi unafika saa 10 jioni kutokana na ubaya wa barabara wakati zilivyokuwa katika mazingira yale. Sasa tukaenda kule, nimefika kule ikawa ni majira ya laasiri. Laasiri ile nikawa nimeingia ndani, kwa maana chumbani nimejilaza hivi kitandani. Ghafla akaja mtu, naomba mnielewe vizuri hapa. Akaja mtu anavyoonekana ni msichana ambaye sio wa mahala pale. Kaingia ndani, kanikuta mi pale nimelala. Akanambia, unanijua mimi? Sasa maadamu mimi ni mgeni pale na sijajua nyumbani pale kuna watu wa aina gani na wangapi, kwa hiyo sina mashaka wala sina wasiwasi. Nikamwambia hapana, mimi sikujui. Akanambia hujawahi kuniona? Nikamwambia wallahi sijawahi kukuona, ndo mara ya mwanzo mimi leo nakuona. Inatisha kidogo, lakini ndo hivyo tu. Basi baada ya kumwambia ndo mara ya mwanzo mimi leo nakuona, akanambia ulishawahi kuniona, isipokuwa mandhari ulioniona nayo mara ya mwanzo sio haya unayoniona nayo hivi sasa. Mimi nikapuuza kwa sababu sijawahi kumuona na sina kumbukumbu hizo kama nimewahi kumuona, ima mandhari hayo au mandhari mengine, kumbukumbu hiyo mimi sina. Akanambia basi sawa, tuache na hizo habari. Naam. Akanambia wewe unasoma madrasa? Nikamwambia naam, nasoma. Upo sura gani? Nikamtajia sura ambayo ninayosoma. Akanambia angalia katika mikono yangu. Akafanya hivi, angalia katika mikono yangu, alafu akanyoosha ile mikono hivi. Ni tukio adhimu hilo, limenitokea mimi mwenyewe. Hichi ninachosema ndivyo kilivyo. Wakati bado mdogo, akanambia hebu tazama katika hii mikono. Nikatazama katika ile mikono. Ghafla nikaona ile mikono inang'aa sana, alafu imeandikwa maandishi ya Kiarabu, na haswa imeandikwa sura ambayo mimi nilikuwepo katika wakati huo, Liila fi Quraishi, lakini kwa maandishi ya dhahabu mikono yake. Akanambia unajua kusoma? Sasa nikawa kama naingia na uoga fulani, naweza kusoma lakini nikashindwa kutokana na ule uoga nilokuwa nao pale. Akanambia acha uoga, we soma tu. Pale tena nikaanza kuwa hapana, naanza kuona huyu kama sio mtu wa kawaida hivi, huyu mtu gani huyu anakuwa hivi? Akakunja mikono yake akanambia mimi naondoka. Akaondoka akaenda zake. Kaondoka, mimi ndo nikapata na hofu na wasiwasi kidogo. Nikamwita bibi, nikamwambia bibi, kuna mtu kaja hapa yuko hivi. Bibi akasema sio mtu basi hatumjui. Hamumjui eh. Basi nikakaa siku ya kwanza pale, siku ya pili nikamwambia bibi, mimi nataka nirudi zangu nyumbani. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na jambo nataka nilieleze hapa ili mpate kuelewa kwa ufasaha.
Nikamwambia mimi nataka nirudi zangu nyumbani. Akanambia sawa, lakini sasa si unajua kwetu huku usafiri huku unapatikana kwa wiki mara moja. Kwa hiyo na gari ulokuja nayo wewe juzi, maana yake mpaka siku nyingine kama juzi ndio itarudi tena hapa, ndio itaondoka tena. Da, ikabidi nisubirie sasa usafiri. Subiria usafiri mpaka siku ile ilipofika, nikaondoka kurudi nyumbani. Na miaka 8 au 9 wakati huo sasa. Basi nimerudi pale nyumbani sasa. Napenda sana kusoma mimi madrasa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na uelewa sana kila ninachokisoma, nilikuwa naelewa sana wakati huo. Na hii ikanipelekea marehemu mzee wetu akawa ananipenda sana kwa sababu nilikuwa na akili sana ya kunasa. Yaani ninachokisoma kilikuwa kinakaa sana. Nilikuwa hivyo. Sasa akawa ananipenda sana mzee. Siku ile nimefika pale nyumbani, usiku wake sasa nimelala, maana chumba chetu tulikuwa tunalala watu watatu. Nilikuwa mimi, alikuwepo na mdogo wangu anaitwa Mgaya, alafu na brother wetu mmoja alikuwa anaitwa Amani Saidi. Tulikuwa tunalala chumba kimoja. Sasa wakati nimelala pale usiku, akaja tena yule mtu. Hapo ndipo sasa wasiwasi ukazidi zaidi. Akaja yule msichana vile vile alivyokuja kama alivyokuwa kule. Cha ajabu ni usiku sasa na milango tumefunga, kaingiaje huyu mtu humu ndani? Hilo ndio likawa swali la mwanzo. Akanikuta pale, akaniamsha, nikaamka, nikakaa kitandani. Baada ya kukaa pale kitandani, akaniuliza, unanikumbuka? Nikamwambia ndio nakukumbuka. Uliniona wapi? Kule Kasulu kwa bibi. Aha. Sasa najaribu kuwagusagusa hawa ndugu zangu waamke, hawaamki. Jamani, kuna hatari humu duniani. Najaribu labda wataamka, wapi? Shekhe wamelala mpaka kiasi ambacho nasema subhanallah. Sasa huyu mtu si atanimaliza huyu? Wapo tu. Basi mwishoni akanambia, sikiliza, mimi nataka wewe uwe rafiki yangu. Naomba nielewe vizuri, nataka uwe rafiki yangu. Nikamuuliza jina lako nani? Akanitajia jina, sikwambii na maana yangu kwa nini sisemi. Basi nikamwambia sawa, sasa wewe unataka urafiki huo mimi na wewe tunakuwaje? Akanambia nitakwambia, wala usiwe na wasiwasi, wewe fanya subra. Haya, baada ya hapo tukaanza kupiga story nyingine kabisa, lakini mimi na kijiuoga fulani cha kuona huyu mtu kapajuaje hapa, alafu usiku milango tumefunga, yeye kaingiaje ingiaje humu ndani katika mazingira kama haya. Kuna jambo kubwa nataka niliseme jamani, eh?
Naam.
Basi akawa tukaongea, mwishoni ananiambia bwana, mimi naondoka. Sawa, akaondoka. Anapita pale kwenye mlango vile vile ulivyofungwa, hajafungua, pale pale kapita tu pap. Wakati anaondoka ananiambia nitazame nyuma yangu. Nikamwangalia. Katika kumwangalia nikaona kuna kama mkia mrefu hivi, alafu unakwenda unaburuza. Yeye anacheka akaondoka zake. Sasa alivyoondoka pale sasa wasiwasi ukanijia. Ndio nawaamsha wale mabwana wakaamka. Vipi? Nikamwambia kuna kitu nimeona hapa hivi na hivi, nikaanza kuwasimulia. Acha habari zako wewe. Sasa ilipofika asubuhi nikamfuata baba, nikaenda nikamwambia baba, mimi kuna tukio limenitokea. Nikaanza kumweleza toka kule kwa bibi nikaja mpaka hilo la usiku. Baba yeye akachukulia wepesi, akasema hivyo vitakuwa ni vimajini majini tu, lakini havikusumbui, achana navyo. Akachukulia kwa wepesi tu. Naomba nieleweke vizuri, na kitu kikubwa nataka kuja kukisema mbele hapo. Allah ajalie kila la kheri, na inshallah tuone namna gani tunaweza kudhibiti mashakili haya. Tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Tuseme tena inshallah.
Insha Allah.
Basi baada ya katika kuyasema kumwambia mzee, na mzee akayachukulia katika mazingira kama hayo, nikawa naenda chuoni, nasoma vizuri, narudi, naenda chuoni nasoma, narudi. Baada ya hapo sasa Pale Kigoma huwa tunakwenda ziwani, wakati huo tunapenda sana kuogelea, tunakwenda ziwani tunaoga sana. Sasa ikawa nakwenda kuoga, nikianza kufika maji yanayofika kiunoni, basi nitaona maajabu maajabu mle katika maji. Ghafla nawezekana nikawa pale nilipokuwepo mimi, naweza nikaona sehemu yote yale maji yamebadilika, yamekuwa mekundu mfano wa damu. Alafu naona kabisa kuna viumbe wanatoka kule wanakuja pale nilipo mimi. Sasa nakuwa muoga, nachokifanya moja kwa moja natoka, nachukua nguo zangu navaa, hata wenzangu nilokwenda nao siwaambii. Mimi naondoka moja kwa moja narudi zangu nyumbani. Ile hali ikaenda ikafikia wakati nikawa muoga kabisa, hata ziwani kwenyewe sendi tena. Wallahi hali inatisha. Sasa mwishoni nikaja nikamueleza mzee. Mzee akasema sasa hii hatua inayoelekea huku si nzuri. Si nzuri kabisa. Ehe, nini sasa? Akanambia wana ni mtu alikuwa na maarifa katika mambo yetu haya ya kitaaluma za kitibu. Kwa hiyo akanitengenezea jambo fulani hivi. Kuanzia pale sasa ikawa vile vitisho nikawa sivioni. Lakini sasa ikawa tunaweza kukaa kwa muda kadhaa, ghafla anaweza kuja yule msichana. Hata hapa mfano kama tumekaa hapa, anaweza kuja. Alafu akija tunaongea tu mambo mengine tu ya kawaida kawaida. Na akawa ananiambia sasa ukifanya hivi, ukienda mahala fulani hivi na hivi, kuna kitu fulani utapata. Na kweli nikienda napata. Nikifanya kia bwana, ukifanya hivi na hivi unapata kitu fulani, napata kweli. Miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanya katika hatua kama hizi, nikawa nyakati fulani usiku nikikaa hivi, anakuja yule msichana, anakuja na wasichana wengine wawili, wanakuwa watatu. Alafu anaambia wanasikiliza, tunapenda sana wewe unavyosoma. Wananiwekea ubao, wanaanza kuniandikia kabisa. Anaambia hizi unaziona alifu zikiwa tatu zikielekea kushoto zinamaanisha kitu fulani, zikiwa tatu zikielekea kulia zinamaanisha kitu fulani, zikiwa zimesimama sawa sawa zinamaanisha kitu fulani. Nikawa nasoma. Asubuhi nikiamka, mimi nimesoma mimi jana usiku. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Basi hiyo ikawa inanifanya nikawa na kuwa ni mtu napenda sana kusoma. Ikawa hivyo mpaka ikafikia wakati mama yangu, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, ikawa kuna wakati nilikuwa nanyang'anywa vitabu mimi nisisome, kwa maana naonekana huyu mtoto mbona hapendi kucheza na wenzake. Mara nyingi yeye michezo yake ni kusoma. Sasa huyu kila wakati anasoma, huyu si atachanganyikiwa huyu. Maana zamani tulikuwa tunamezeshwa hivyo kwamba ukisoma sana unachanganyikiwa. Sasa mimi nilikuwa hivyo mara nyingi sana, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana, muda wote utaponikuta niko na vitabu vyangu nasoma. Mara nyingi nilikuwa hivyo. Na marafiki ambao nilikuwa nawapenda mimi ni wale marafiki ambao wa mfano wangu, ambao wanapenda kusoma. Ndio nilikuwa hasa napenda marafiki wa namna ile. Nikishamuona mtu ambaye hapendi pendi kusoma hivi, nilikuwa mara nyingi hatuelewani, yani tunakuwa hivyo. Kwa hiyo masomo mengi sana darasani nilikuwa nakwenda kusoma somo ambalo tayari nalijua. Mara nyingi nilikuwa hivyo. Yaani nishalisoma alafu ndio mwalimu anafundisha hilo hilo somo ambalo nimelisoma jana. Mara nyingi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikwenda katika mazingira kama haya. Nasema haya kwa sababu gani? Tunaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufanya udhibiti ulio kamili. Unajua kuna kitu kimoja, kuna usemi mmoja wanasema hivi, sahibu dari adra min ghairihi. Siku zote mtu mwenye nyumba anaijua vizuri nyumba yake kuliko mwingine. Yaani wewe nyumba ikiwa ni ya kwako unaijua zaidi. Unajua wapi panakaa kisu, wapi panakaa upanga, wapi panakaa kitu chochote kilichomo ndani ya nyumba yako, wewe unajua kabisa kitu fulani kiko mahala fulani. Kwa sababu gani? Wewe ni sahibu dari, ndio mwenye nyumba mwenyewe. Sasa miongoni mwa zile njia sahihi za namna gani ya kudhibiti na kuondosha athari na mashakili ya kisheitani, miongoni mwake, sio zote, nilipata kwa sahibu adari, mwenye jambo lake mwenyewe. Ndio alisema ukifanya hivi, kuna njia fulani ukifanya 1 2 3 kwa mujibu huu, Mashetani na majini hawawezi kuleta athari kwa huyu mwanadamu. Mengine tukayasoma, mengine tukayafanyia kazi, mengine tukafanya tajarib, majaribio, na tija ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khairi kubwa ikaweza kupatikana. Sasa hili ni jambo kwa ufupi tu katika yale ambayo nimewahi kuyapitia huko mwanzoni wakati tunasoma. Sasa na majambo mengine mengi, kuna mengine ya ajabu ajabu sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujaze jazaa njema fi dunia wal akhirah.
Allahumma amin.
Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kujiuliza sana, haya maarifa ya majambo haya yametoka wapi? Maana kuna watu wengine huwa wanajaribu kuuliza, wewe sharifu? Mwambie mimi sio sharifu, mimi ni mtu wa kawaida tu. Sasa inakuwaje? Wanasema mbona kuna mambo ambayo tunashangaa. Tukitazama katika masuala ya sayansi tunaona uko vizuri, tukitazama si katika masuala ya tibi tunaona uko vizuri, tukitazama si masuala. Sasa wewe umekuwaje? Mimi sijui hata mwenyewe, mimi naona zangu nipo tu hata mwenyewe sijui, najiona ndo niko tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa sielewi. Kwa hiyo na wewe kama unavyoniona mimi, basi na mimi ndo hivyo najiona hivyo, sijui kabisa kwa nini niko hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujaze jazaa njema.
Amin.
Lakini jambo la pili ni kwamba tu binafsi yangu napenda sana kusoma, napenda sana kujisomea. Katika nyakati za usiku kama nalala ni muda mdogo tu, lakini muda mwingi ima naandika au nasoma. Muda mwingi napenda hivyo, na ndio hobi yangu, yani ndio michezo yangu hiyo. Tulipokuwa Ghazali Muslim School, nilikuwa mimi na ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Saidi Nuhu, ambaye yeye yuko pale msikiti wa Kichangani sasa hivi Magomeni. Alafu nilikuwa na ndugu yangu mwingine anaitwa Sheikh Abubakari Mnyonge. Tulikuwa watu watatu, ndio ilikuwa timu yetu hiyo. Mara nyingi sana tulikuwa ni watu ambao kila utapotukuta tuna vitabu, kila utapotukuta tunasoma au tunaandika. Mara nyingi tulikuwa hivyo, na ndio maana tulikuwa timu yetu darasani tulikuwa hao. Alhamdulillah, mpaka tulipomaliza basi kheri ikawa kheri. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uchache sana takwenda kueleza hawa majini wameumbwaje na kwa nini kuna baadhi ya nyakati wanaonekana. Kimaarifa na kitaalamu kuna vitu vinavyoitwa burudatu taksi. Burudatu taksi maana yake ni ili anga kuna wakati linapoa, linakuwa na mfumo wa asili ya baridi. Sasa basi, hawa majini namna walivyo, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kutokana na moto wa rangi ya al-azraqi, rangi ya kijivu, maana yake karibu na kuwa moshi, moto huo katika mazingira kama haya. Sasa wakati wameumbwa hawa, ule moshi ambao, yani moto ambao unakaribia kuwa moshi, mara nyingi unatokana na mfumo wa al-ghaz, yani ni kama jinsi unavyoiona gesi namna ilivyo, lakini ni gesi ambayo haikubali kuwaka, lakini ni gesi ambayo haipiti katika kitu kinachoitwa asawail, kwa maana kimiminika katika mazingira kama haya, haipiti katika hatua kama hizo. Sasa basi, wakati wameumbwa hawa katika hali ya namna hii, maana yake hawa majini wana vitu vinavyoitwa ihtizazat, yani miili yao namna ilivyoumbwa ina mifumo ya mawimbi ya kiumeme, mawimbi ambayo yanatembea kwa kasi ya hali ya juu, kasi ambayo jicho la mwanadamu haliwezi kuona katika hali ya kawaida. Kwa mfano, hata inawezekana we pale nyumbani ukawa unayo feni, lakini ukiwasha ile feni yako pap namba moja, ambayo ndiyo spidi ndogo, utaona ile feni, unaona yale mapanga boi namna yanavyozunguka. Ukiongeza spidi utaona yale mapanga boi yanapotea, huyaoni kabisa, ila utasikia tu inazunguka, lakini kwa jicho huwezi kuyaona. Na ukiongeza spidi zaidi utaona inapotea kabisa ile hali. Kwa sababu gani?
Spidi inayokwenda nayo feni yako wakati huo ni spidi kali zaidi kuliko uwezo wa macho ya mwanadamu. Kwa hiyo inakwenda kupotea katika mazingira kama haya, na wao ndivyo walivyoumbwa katika mfumo wa namna hii. Miili yao ina ihtizazi ambazo jicho la mwanadamu halina uwezo wa kuweza kuona. Sasa wakati huo inapokwenda katika mazingira kama haya, inatengeneza vitu anaita ashafafa. Ashafafa ni kutengeneza mfumo wa hewa au upepo. Na hili swali aliwahi kuulizwa Ibnu Taymiyyah. Suila Ibnu Taymiyyah, Ibnu Taymiyyah aliulizwa kaifa tataati liljinni qudrata ala dukhuli fi abdani linsani walhayawanati wa hum ajsamun. Aliulizwa ya kwamba wanawezaje majini sasa kuweza kuingia katika miili ya wanadamu hali ya kuwa na wao wanayo miili. Mwili unawezaje kuingia ndani ya mwili? Hili ni swali aliulizwa Ibnu Taymiyyah. Akasema assababu fi dhalika anna Allaha qad a'ta aljinna washayatina qudratan ala tahawul an khilqatihim alasliya. Akasema sababu ni kwamba Allah amewapa uwezo majini na mashaitani kuweza kubadilika badilika kutoka katika hali zao za asli na kwenda katika hali nyingine. Mwenyezi Mungu kawapa uwezo, anaweza kubadilika. Akatoa mfano akasema, ka an yatashakkala aljinniyu bisurati linsani, kuna nyakati jini anaweza kujibadilisha na akajifananisha na maumbile ya wanadamu. Wataratan yatahawaluna ila rihin wa hawa, na mara nyingine anaweza kujibadilisha kuwa katika mfumo wa hewa au upepo ulio mkali. Wanapokuwa katika mazingira kama haya, kudiru ala dukhuli fi abdani linsani ala jiryani fi kulli urqin min uruqi bani adama. Wakishakuwa katika hali ya namna hiyo ya hewa, hapa sasa wanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu na wakatembea katika mishipa ya mwanadamu kama jinsi ambavyo inavyotembea damu katika mwili wa mwanadamu. Na hapa inakubali kitaalamu, kwa sababu tunavuta hewa safi, hewa ya oxygen. Hewa hii tunayovuta tulisoma juzi katika darasa letu lile la kutazama mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo anapovuta hewa, yani kuna takriban yani mita ngapi? Mita 6.5 huwa inabaki katika mwili wa mwanadamu ambayo ya hewa ya oksijeni. Oksijeni inakutengeneza vitu vinaitwa alhemoglobina, hemoglobin ambayo inatembea na damu katika mishipa ya damu. Hemoglobin inatembea pamoja na damu, maana yake hewa ya oksijeni, maana yake damu ingekuwa inaganda na kadhalika, ingekuwa inatengeneza sumu na ingekuwa hatari katika maisha ya mwanadamu. Sasa kwa kuwa umevuta ile hewa, naye sheitani tayari kajibadilisha katika mifumo ya hewa, maana yake atatembea katika mishipa ya damu kama jinsi ambavyo damu inavyotembea katika mishipa ya damu katika mazingira kama haya. Na ndio maana Mtume akasema, inna shaitana yajri min ibni adama majira dami, hakika sheitani huingia na kutembea katika mwili wa mwanadamu na hasa kupita katika mishipa ya damu. Mtu mmoja aliwahi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuriyahu mawdi'a shaitani minhu, Mwenyezi Mungu amuonyeshe shetani anakaa wapi katika mwili akiingia. Anasema mara mtu yule akaona mwili wake kama umefunguka, yani kama kilivyo kioo, yura dakhilu min kharijihi, yani huonekana kilicho ndani kwa aliye nje, kwa sababu kioo namna kilivyo, kipo kioo ambacho wewe ukiwa ndani, mfano hata hii chupa, si tuko nje hapa ya chupa, lakini tunaona kilicho ndani. Basi na yeye mwili wake akauona katika hali za namna hiyo. Mara ghafla faraa shaitana ala surati dhifdai, akamwona sheitani namna alivyokaa katika mwili wa mwanadamu ni kama unavyoona sura au namna alivyo huyu dhifda, chura.
Lakini huyu dhifda mwenye lahu khurtum ka khurtumi albauda, anao mkonga kama jinsi ambao anao, yani kama ule mkonga wa mbu, umbo la chura, lakini anao mkonga kama ule anaotumia mbu katika kunyonyea damu. Mkonga huo kauweka wapi? Katika mishipa ya moyo ya huyu mwanadamu. Yuwaswis, anatengeneza wasiwasi kwa huyu mwanadamu. Ndio utaona mwanadamu anapata wahka, wasiwasi umemjaa, hofu imemjaa, yani anakuwa katika hali za namna hiyo, presha inapanda kupita maelezo. Kwa nini? Kumbe yule kaweka mkonga wake pale katika moyo wa huyu mwanadamu, yuwaswis, anatengeneza balaa sa kufanya moyo unatanuka, anatengeneza balaa kufanya moyo unakwenda mbio zaidi, anatengeneza balaa la kufanya moyo unakuwa na wasiwasi na mfano haya. Mapresha mengi vyanzo vyake ni mashakili kama haya. Sasa fa idha dhakara Allah, ikawa yule mtu akimtaja Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akiyasema hayo khanasa, yule shetani anaondosha ule mkonga wake pale katika moyo. Akiondosha ule mkonga wake pale katika moyo, mapigo yanabadilika, moyo unaanza kufanya vizuri katika hali za aina kadha. Sasa kwa hiyo ikawa sasa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hawa majini wanapokuwa katika mfumo ule wa ashafafa, katika mifumo ya hali ya hewa, hapa sasa jicho la kawaida haliwezi kumuona katika mazingira kama haya. Sasa inapokuwa buruda tu taksi, yani anga likitengeneza ubaridi, hapa majini sasa ndio wanavaa maumbo, kwa maana wanatengeneza maumbile. Na mara nyingi sana hii inatokea nyakati za usiku, nyakati za usiku. Na ndio maana nyakati za usiku we kutana na jini ni kawaida tu zaidi kuliko nyakati za mchana. Mchana inatokea bahati mbaya, lakini usiku ni ndio zaidi kuliko mchana, kwa sababu buruda tu taksi inakuwa katika hali za namna hiyo. Kosa anatengeneza umbo, na umbo analolitengeneza lazima liwe ni umbo ambalo la viumbe tunao wafahamu. Inawezekana kuna wakati anaweza akaja jini akajifananisha na namna ulivyo wewe au namna alivyo rafiki yako, mkakaa mnapiga story, wewe hujui, wewe unajua ni rafiki yako, alafu baadaye ukimfuata rafiki yake, bana, ile mpango tuliongea jana vipi, inaendaje? Mipango tuliongea jana, kwani mimi na wewe jana tulionana? Ah bwana, umeanza kuzeeka vibaya tena. Sio nazeeka vibaya, jana mimi na wewe tujaonana. Hapana, tumepanga kabisa 1 2 3. Ah, sio mimi. Mtu anashangaa, sio mimi, sio wewe. Sasa alikuwa nani wakati mimi nilikuwa na wewe? Kumbe alikuwa ni kiumbe mwingine, kajifananisha na namna alivyo mtu fulani, mnakaa mnapiga story. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ipo haya mambo yapo. Kwa hiyo katika mazingira kama haya sasa wanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu na kufanya mambo ya aina kadha. Sasa nataka tu nikueleze namna ya kuitumia Ayatul Kursi katika kudhibiti mashakili ya kijini. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tuseme tena insha Allah.
Insha Allah.
Tuseme tena insha Allah.
Insha Allah.
Allah ajalie kila la khair. Namaliza hapo ili kadhalika tupeane majambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini pia jambo jingine, Mwenyezi Mungu akijalia uhai na salama, kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na safari kidogo kuelekea katika jiji la Mombasa nchini Kenya. Pia nanyi tuombee dua, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa masiku kadhaa, alafu kisha tutarejea hapa, majambo yataendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Ndugu zangu, Ayatul Kursi ni katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ina mambo mazito. Tuliwahi kusema katika darsa moja, kwa kutumia Ayatul Kursi unaweza kuzisemesha khalaya, kwa maana una uwezo wa kuzisemesha chembe chembe hai katika mwili wako. Na baada ya kusemesha zile chembe chembe hai, kuna vitu inaitwa jihazul manaa, kwa maana mfumo mzima wa ulinzi au kinga katika mwili wa mwanadamu. Zile chembe chembe kinga zinaweza zikapata power, zikapambana na maradhi, zikaondosha athari za aina kadha kwa kuitumia Ayatul Kursi. Ila ili somo linahitaji fursa, linahitaji muda wa kutosha, ndio tunaweza kuziona ni khalaya gani, kwa maana chembe chembe gani, Na vipi tunaweza kuzifanya hizo chembe chembe nani ile Qur'an, ili zile chembe chembe zikawa na power, zikawa na nguvu na mambo yakaweza kwenda katika hali ya aina kadha. Kwa nini? Kimaarifa tunasema innal usluba alladhi yastakhdimuhu shaytanu fi at-ta'thiri ala al-bashari huwa dhabdhabat. Kimaarifa tunasema hakika njia ambazo wanazitumia majini na mashaitani katika kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu huwa dhabdhabat, ni zile dhabdhab, kwa maana mitikisiko ya hapa na pale ambayo inayofanya spidi inakuwa kali katika hali ya aina moja au nyingine, ndiyo vitu ambavyo anavitumia jini au shaitani katika kuleta athari na mashakili katika afya na maisha ya binadamu. Na tunaposema dhabdhabat, wa hiya ibaratu an taraddudat, nayo inakuwa inatokana na baadhi ya mawimbi mazito na yanayotembea kwa kasi kabisa. Mawimbi hayo min naw'in khas yuathiru biha ala alladhi la yadhkuru llaha ta'ala. Mawimbi hayo yana uwezo wa kuleta athari, yakaleta madhara, yakaleta balaa na hatari kubwa kwa mtu ambaye hana tabia ya kukaa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kama wewe hauna fursa ya kumtaja Allah, hauna fursa ya kufanya dua, hauna fursa ya kufanya adhkari za aina mbalimbali, basi jua una hatari ya kupatiwa, ya kusibiwa na madhara yatokanayo na mashaitani. Una hatari kubwa sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tunamtaja sana Allah, hasa katika amakini zake. Kwa mfano, ukienda khala msalani, basi fanya ile dua ulioelekezwa. Sawa? Wakati unaingia msalani, ingia kwa mguu wa kushoto, alafu soma maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, ili uepukane na khubuthi na khabaithi. Khubuth ni aina ya mashetani ambao hupenda kukaa sehemu chafu, vyooni ndio wanapokaa, na khabaithi nao wanapenda sana kukaa sehemu hizo. Lakini wakati unatoka, tanguliza mguu wa kulia, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuondoshea madhara hayo ambayo yalikuwa yakikuudhi. Unasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea yaliyokuwa yakiniudhi. Nini kilichokuwa kikuudhi mpaka unaenda msalani? Maana kuna kitu kimekuudhi. Sasa Mwenyezi Mungu amekuondolea kile ambacho kilichokuwa kikikuudhi, wa afani, na akanipa afya. Sasa mimi na afya baada ya kuondokewa na mambo fulani. Kwa hiyo unamshukuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa umemshukuru Allah, Allah anaahidi kukuzidishia neema. Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, lau kama mtanishukuru mimi Allah nitawazidishieni katika kile mlichoshukuru kwacho. Ndio maana tunawaambia shekhe, ukiibiwa au ukiwa unaumwa useme alhamdulillahi rabbil alamin, usiseme hivyo shekhe, sababu tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu na tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad. Ukiumwa usiseme alhamdulillah, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumwa kwangu, maana yake itabidi akuongezee tena, kwa sababu Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na waongezeni. Umefiwa na mtoto unasema alhamdulillahi rabbil alamin, kesho atakufa mwingine. Ndiyo inatakiwa umepatwa na tatizo, inatakiwa useme nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpango wako umeharibika, kazi haziendi vizuri, nasema alhamdulillah, kesho inaharibika zaidi. Yani tumeelekezwa kila kitu kikae mahala pake, ndio maana yake. Sio kila kitu alhamdulillah, vingine inatakiwa ulani. Na ndio maana tushasema, tushawahi kuelekezana hapa, sio kila kitu cha kumuomba Mwenyezi Mungu. Kuna kingine kinachotakiwa ukishtaki kwa Mwenyezi Mungu, sio kuomba tu. Tunaelewana vizuri? Kwa mfano, wewe mambo yako magumu, Hali duni sana, alafu unasema Mwenyezi Mungu nakuomba. Inatakiwa uishtaki hiyo hali kwa Mwenyezi Mungu. Ndivyo alivyofanya Nabii Ayubu. Rabbi inni anni massani shaitanu binusbin wa adhab. Anashtaki Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakushtakia wewe ya Allah, shetani huyu ndiyo ambaye alosababisha mimi mpaka nimeingia katika maradhi haya, na kushtakia Mola wangu katika hali za namna hii. Una maradhi, mshtakie Mwenyezi Mungu, sio na kuomba. Mshtakie. Kuomba kuna baadhi ya vitu kadhaa inatakiwa uombe, lakini hili la maradhi linatakiwa wewe ulishtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Radhi, nayashtaki maradhi haya kwako, wewe ndo hakim, ahkamul hakimin. Ya Rabbi, nayashtaki maradhi haya yamenitesa sana. Ya Rabbi, nashtaki kadha. Mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Panapofaa kushtaki, shtaki. Kinachofaa kuomba, omba. Sasa sisi tunachanganya mambo. Kinachotakiwa kuomba unaomba, kinachotakiwa kushtaki unaomba. Matokeo yake unafeli, kwa sababu vitu havikai mahala pake. Allah atujalie kila la kheri. Tutaelekezana katika darasa zetu zijazo, nini kinachotakiwa kuomba, nini kinachotakiwa wewe ushtaki. Mtu faqiru min alfuqara, fakiri, alafu anasema Mwenyezi Mungu nakuomba ushtaki ufakiri kwa Mungu. Ya Rabbi, huu ufakiri mpaka lini? Wewe ndio Mola wangu, wewe ndio muti, wewe ndio mtoaji, wewe ndio mpaji. Ya Rabbi, sio na kuomba, ya Allah, nashtaki ufakiri nilokuwa nao kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushtaki ufakiri, nashtaki ulofa, nashtaki maradhi kwako Mola wangu. Ya Rabbi, wewe ndio almu'ti, mtoaji. Ya Rabbi, wewe ndio ahkamul hakimin, una hukumu. Sawa? Kwa hiyo yapo majambo katika mazingira kama haya, vyote hivi vinahitaji kidogo utulivu. Kwa hiyo unapoisoma, unapokuwa hauleti zile adhkari, haufanyi dua, shetani anapata fursa nyepesi sana ya kuingia na kufanya majambo yako. Maana wapo mashetani wanatumiwa na wachawi. Wanatumiwa na wachawi kukuharibia wewe. Siku moja kuna bwana mkubwa mmoja, yeye alikuwa nyumbani anaishi peke yake, lakini chochote anachokifanya, iwe saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, asubuhi kesho anakuta mtaani kinazungumzwa, na yuko peke yake. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yuko peke yake, anachokifanya asubuhi anakuta watu fulani bwana, mtu mbaya sana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, kuna mtu mimi itakuwa ananifuatilia sana, nataka nimjue huyu mtu. Mtume akamwambia hata hakuna mtu anayekufuatilia. Je, pale nyumbani kwako wakati ulipokuwa ukifanya jambo lako, je, ulikuwa kuna kitu chochote ulichowahi kukiona? Akasema bali nilikuwa naona tu kuna nzi anapita pita huku na kule. Basi huyo huyo ndo alotoa taarifa huyo. So nzi wa kawaida huyo. Viumbe hao wanajibadili katika maumbile yao, alafu baadaye wanakuona unafanya matukio yako, alafu baadaye wanapeleka taarifa. Sasa unashangaa kaniona nani? Kashapeleka taarifa huyo. Ni hatari sana. Kwa hiyo viumbe wapo ambao majini wanatumiwa na wachawi katika kuroga watu. Kuroga vizuri tu. Sasa hii ni hatari. Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde, atuondoshee athari na mashakili kama haya. Sasa Ayatul Kursi unapoisoma, innaha a'dhamu ayati fil Qur'ani, ndio aya kuu katika Qur'ani. Ayatul Kursi imeshuka na malaika 70,000 ndio alioishusha katika ardhi hii. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika aya hii akhbarana bidhalika sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ametueleza Bwana Mtume Muhammad. Utapoisoma aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Fa inna kulla harfin min hurufiha lahu taraddudun khassa, hakika kila harufi miongoni mwa harufi zinazopatikana katika Ayatul Kursi Allah amezijalia zina mawimbi miongoni mwa mawimbi ya umeme mkali ambao kwao umeme huo una uwezo wa kuteketeza athari za kishetani na kijini zilizo katika mwili wa mwanadamu. Wa inda ijtimai hadhihi alhuruf, zinapokusanyika harufi hizi zilizotengeneza Ayatul Kursi, fa innaha tuti taraddudatin khassa na'taqidu annaha tuathiru ala alashyai min hawlina. Hii hutengeneza mifumo ya umeme na mawimbi ambayo kwayo yanaweza kuunguza kikamilifu na kumaliza kabisa matatizo ya kishaitani. Swali, je, inawezaje kuunguza na kuleta athari na kumaliza matatizo hayo kwa utaratibu gani? Kwa kusoma tu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum? La, bali hii inakwenda kwa utaratibu kutokana na uzito wa jina la kila mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mtu anaitwa Fatima, ili natija iweze kupatikana, kinachotakiwa chukua fe, nenda katika qaimat hurufi lhijaiya, katika mfumo wa harufi za alfabeti, andika alifu mpaka ye, utakuta ni harufi 28. Alif, B, T, Th, Jim mpaka ye ni ali, utakuta ni harufi 20 na ngapi? Na 8. Harufi hizi 28, wewe unaitwa Fatima, chukua fe, hisabu. Je, katika zile harufi fe ni namba ngapi? Sawa, utakuta labda fe ni namba 20. Sawa, andika namba 20. Alafu kuna alifu pale fa, kuna alifu pale imesimama. Alifu ni namba ngapi katika qaimat hurufi alhijaia? Utakuta alifu ni harfu namba 1, ndo alifu, andika 1 pale. Lakini twe ni namba ngapi? Nenda katika qaimat hurufi, anga alif b t th mpaka unafika twe, utaikuta ni namba ngapi? Labda namba 13, andika 13. Alafu mim labda ni namba 25, andika 25. Baada ya kukamilisha neno Fatima, zijumlishe zile namba ulizozipata. Tunakwenda sawa hapo? Ukishajumlisha zile namba ulizozipata, hisabu itakuja. Sasa ile hisabu iliyokuja ndio ya uzito wa jina lako la kuunguza na kumaliza matatizo yanayotokana na mashaitani ndani ya mwili wako kwa kupitia Ayatul Kursi. Kwa hiyo utaisoma sasa kwa hisabu ile biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu utaona mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa zile watsi ambazo zinazohitajika kuweza kuunguza na kumaliza matatizo ya kishetani zitakamilika na zitakuwa kwa uzito huo biidhnillah. Maana yake ni hii, kwa maana Ayatul Kursi, kwa maana nitakayosoma mimi kwa jina langu haifanani na hisabu utakayosoma wewe kwa jina lako kwa lengo la kumaliza matatizo ya kishetani. Na hapo ndo wengi tunapokosea, hapo ndo wengi tunapofelia hapo. Yani mtu kaambiwa tu ukisoma Ayatul Kursi mashetani wanaondoka, basi kang'ang'ana, wallahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mara ngapi? Hajui uzito wa jina lako unahitaji hisabu gani? Hajui. Yeye ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum tu, matokeo yake hamna lolote linalobadilika. Anaanza na kuona Qur'ani haina maana yoyote, kumbe yeye ndo hajui njia gani za kufanya katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo naomba tutumie utaratibu wa Ayatul Kursi. Chukua jina lako, kama naitwa Yusuf, ye ni namba 28, wau ni namba 26, sini ni namba 12, fe ni namba 20. Nikijumlisha pale nitapata inakuja namba 80 au 81 mathalan. Baada ya pale, manake Ayatul Kursi kwa mashakili ya kishetani mimi kwangu inatakiwa nisome mara 80 kwa uzito wangu mimi.
Sasa wewe haufanani na mimi, kuna mwingine hesabu zinakuwa kubwa zaidi, mwingine zinakuwa ndogo, ndio uzito wake. Sasa kuna wakati kama wewe uzito wako ni 40 alafu ukaifanya mara 80, maana yake sasa yale ya kwako ulotaka yao yanaharibika zaidi, kwa sababu uzito ulioutumia ni uzito mkubwa zaidi kuliko uzito wako. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa ikae mahala pake. Ndio maana tunasema kufanya vitu kwa kubahatisha bahatisha ni hatari zaidi. Miongoni mwa vitu hatari ni kufanya vitu kwa kubahatisha bahatisha, yani unabahatisha bahatisha hivi ni hatari. Inatakiwa ufanye vitu ala ilmin wa basirin, kwa ilmu na uoni wa hali ya juu, ndio mambo yatakwenda katika hali ya aina. Hata kulingania, si Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walinganie watu kwa ilmu, kwa maarifa. Yani lazima usome kwanza hicho unachotaka kukilingania nje ndani, ukijue. Baada ya kukijua nje ndani, sasa ndio waendee watu waanze kuwalingania kwa hicho ambacho umekijua katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah tujalie kila la kheri. Naomba tufanye utaratibu wa Ayatul Kursi, alafu tutaona kheri ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme jamani, yale mafuta ya zaitu samak, mafuta ya samaki salmon ambayo yaliyochanganywa na mafuta ya mti unaoitwa balsam biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndiyo haya. Ni maalum sana kwa ajili ya kuvunja vunja na kuondosha athari za kichawi na hata maradhi ya kibaiolojia. Kwa wale wenye mashakili ya mioyo, mioyo imetanuka, mioyo ina mafuta, mioyo imekuwa inapumua kwa tabu, kwa shida, lakini kadhalika vile pressure ya kila namna. Hii ni nzuri sana kwa sababu ina omega 3 ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu matatizo yote ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ganzi katika mwili, basi hii ni muhimu sana. Wale ambao mwili unawaka moto, matumbo yanawaka moto, miguu inawaka moto, mifupa inapasua sana, hii ni muhimu sana kwa ajili hiyo. Lakini hata kwa wale watu ambao wana umri mkubwa wanapoteza kumbukumbu, anaitwa al-amradhu zuhaimar, maradhi ya kupoteza kumbukumbu kwa ajili ya umri. Baadhi ya muda kumbukumbu zinakuwepo, baadhi ya muda zinapotea. Basi haya mafuta ya samaki ni muhimu sana. Tumeeleza hapa, yalikuwa yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, tumeyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utaweza kupata maelezo ya namna ya matumizi. Hapa tunasema chukua uji, weka kijiko kimoja kidogo ndani ya uji, yani kwa maana utatengeneza uji alafu unachukua kijiko kidogo kile cha haya mafuta unachanganya mle katika ule uji vizuri kabisa, alafu utakunywa asubuhi na jioni mpaka itakapokwisha insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yapo matukio yanaweza kujitokeza wakati unatumia. Kwa mfano, ikiwa katika mwili kuna sihri, kuna uchawi ambao umetawala kwa muda mrefu, kuna matukio kadhaa yanaweza yakajitokeza, na inategemea na aina ya uchawi uliompata mtu, ndio matukio yanaweza kuja kwa aina hiyo ya uchawi ambao uliompata huyu mwanadamu. Kwa hiyo ni nzuri sana. Pia kuna wale watu wana mashakili ya ini, alkabidul wabai, kwa maana matatizo ya hepatitis, iwe B iwe C na mfano wa hayo. Haya mafuta ni muhimu sana. Lau kama unayatumia kwa kuendelea, basi tatizo la virus katika sehemu ya ini inawezekana ukalimaliza kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini biidhnillah kuna wale ambao asilimia za figo zinashuka siku baada ya siku. Kila akienda kufanyiwa vipimo anaambiwa we una hatari, we figo yako hii inaonekana inashuka siku baada ya siku utendaji wake. Sasa inshallah hii ni muhimu sana, ina omega 3 ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya afya au usalama wa organs zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale watu wana al-amradhu sirtan, kansa za aina zote, iwe kansa ya mapafu, kansa ya ini, kansa ya damu, kansa ya kizazi, kansa ya ngozi, kansa, kansa, kansa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ina omega 3, maana yake ndani yake kuna vitu vinavyoitwa mudadatu oxide. Maana yake ni muhimu sana kwa ajili ya kupambana na sumu mwilini, na hivyo kuua zile thulul ambazo kwazo ndizo zinazoanzisha maradhi ya kansa. Ni muhimu sana kwa kweli, kwa mujibu wa wataalamu na watafiti na wanavyoni, ni nzuri sana sana sana. Ina matukio mazito mazito hii imewahi kufanya. Allah ajalie kila la kheri, majambo yawe jinsi yatakavyokuwa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, kila penye uzito Allah atie wepesi.
Penye maradhi Allah aponye, penye mashakili Allah ayaondoshe. Tunahitaji nuru, tunahitaji haiba, muonekano mzuri, tunahitaji mahaba kwa jamii yetu, kwa ndugu zetu, kwa watu wetu wa karibu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri biidhnillahi alkarim. Hii pia ni mujarab sana pia kwa wale watu wenye mashakili ya dhufu albasar, udhaifu wa kuona na mfano wa hayo, hata kanini wanaita pressure ya macho na mfano wa hayo. Ni muhimu sana jamani, ni muhimu sana. Allah ajalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.